Ina hiyo gold inakaa kama tunakaa tudogo tudogo.
Mercury inacheza kama yeye, kuna uchafu lakini haishiki uchafu. Bana, hii nikitoka hapa lazima nikuwe mdosi. Siwezi karibia penye industry ya gold iko na nisote. Wapatie a bit of a story. We ni nani?
Aha.
Tuko side za Teso, Busia County.
Ndio.
Tumekuja kujua maneno ya gold inapatikana wapi in Busia County as a whole.
Mm.
Tuko hapa na jamaa yetu anataka kutuambie ni nani na anafanya nini hii area na hii area ni gani.
Mhm.
Atatupea maneno zaidi kuhusu.
Hii migodi mwanzo kabisa miaka za mababu zetu ilipatikana ya kwamba iko katika eneo hili la Ng'orom ambayo ni Teso, Teso South, Busia County. So sisi tulipoendelea kukaa tuliweza kushuhudia yale mashimo ambayo yamechimbwa hapo awali na hawa majamaa na wakazifunika. Hizo pande hii tunaziita open casts. Zingine zilikuwa deep, zilimeza hata ikameza watu, ilibachwa hivyo na wazungu hao miaka hizo.
Mwaka ulisema ni mwaka gani?
Hiyo ni miaka kama 1922 huko
1920 yani.
1920s.
Wengine hata tulikuwa tunajulikana tutazaliwa.
Yes.
Yes.
Sasa sisi kama wajukuu tulikuja kupata hayo mashimo, tukaulizana nini kiliendelea hapa. Ilisemekana ya kwamba migodi ndio zilikuwa zinachimbuliwa na wazungu. Fikia miaka ya 2000 hivi, kuna ndege ilizunguka hapa sana kama inazungusha kitu chini. Tukaulizana hii haswa inafanya nini? Ati hiyo ni survey ya gold. So kwa mind yetu ikabaki tu kwamba Ng'oromo hii kuna kitu.
Bado kuna kitu. Yes.
Kweli tulianza na kufata mito hizi mitiririko, tulikuwa tunachimba chini kwa sababu China tayari walikuwa wameingia Uganda na sisi hapa tuko mpakani. Sasa tulikuwa tunaelekea mahali huyu Mchina anachimba nini? Sisi tukafata hizo mitaro, kweli tulipata zile chembe chembe za hiyo kitu.
Anachimba nini?
Tukichimba chini tunaelekea, tunapata ile matope matope, tukiziosha tunazipata kwa kweli, tunaona vitu vya yellow.
Yes.
Na sasa hapo ndio tunachanganya na ile kemikali yao inaitwa mercury, inasanya zote, inaweka pamoja hiyo mto, kwa sababu inaingilia upande ya Lupe, ndio hiyo inakuja mpaka hapo jamii ikienda.
Yes. Yeah.
Tulichimba hiyo mto tukapepeta yote tukamaliza.
Yeah.
So tukajiuliza swali, kama hizi mito tumemaliza hivi, kwani huku juu hakuna?
Huku jua kuna.
Basi bahati mzuri hii barabara ya kutoka Wax ikienda Lupe ndio iende nini Malaba ilikuwa inajengwa. Sasa sisi tulikuwa na ile njaa, wakati ilifika kwa hii mto, si tractor inalima, tulianza kufata nyuma kwa nyuma, zile mawe zilikuwa zinachimbuliwa hapo, ilikuwa inaashiria kwamba hii, sababu kuna baadhi ya mawe fulani si ya kawaida, hii kuna kitu yenyewe tulikuwa tunaziokota kuokota, tukienda kufanya sample, tunatwanga na kinu, tunafanya nini, tunamwaga maji kuziosha na kuweka hiyo mercury, inasanya, inapata hiyo.
Yes. Si ya kawaida. Yeah.
Basi ilitupea morali ya kuanza kuchimba.
Yeah.
Hata wakati hizo wengine walifikiria iko labda kwa barabara, lakini bahati mzuri walikanywa barabara, mtu asiweze kutempa nayo. Kama iko sehemu zingine za juu juu, fanya kazi yenu. Tumeng'ang'ana na hiyo, wangechimba hata barabara.
Bure watu wangechimbua hadi barabara. Yes.
So tumeendelea hivyo mpaka tumefungua site zetu. Tunakuja kwa landlord wa shamba fulani, namuuliza tunaomba kuchimba hapa.
Yeah. Yeah.
Manake dalili ya pili, si nimesema ya kwanza ilikuwa kupitia historia, kujua kwamba gold inapatikana area hii. Sasa ya pili tunazunguka kwa haya mashamba, tunaona kuna sehemu fulani fulani mimea hata upande namna gani haziamuki kamili.
Yeah.
Zinabaki fupi fupi, ni kama hiyo striga imepiga. Sasa hapo tukigundua, tunasema lazima kuna kitu chini ya ambayo inazuia hii kitu.
Inazuia.
Na kweli tukiweka shimo hapo, tunaenda na inatuelekeza. Utapata mawe fulani chini, hiyo kwa lugha yetu ya uchimbaji tunaita kangaras. Hiyo ukijaribia ku nini, unakuja unapata kuna kitu ndani. Hiyo unaiweka, unashaga, baadaye utaipepeta na utapata.
Sasa hiyo ni distance kiwango gani?
Distance hiyo ilikuwa kuanzia juu futi kama 7 chini unaanza kuipata.
Uanze
Na sasa kuna ile kitu tunaita vein, mawe nzuri kabisa ambayo inaleta mali mzuri iko ndani. Hiyo inaenda kama futi 30, kuanzia 30 ikienda chini hadi futi zile ambazo wewe utaridhika nayo, hata kama ni futi 200, wewe hiyo utapata. Na sasa kazi yake tu ndio ngumu kuifikia. Sisi wengine pesa yetu haitoshi, manake hiyo shimo ikifika futi kama hizo lazima iandaliwe vizuri, ijengwe, isiwe na madhara kwa ule mchimbaji.
And isiweze maybe kwangu.
Manake ukifika kule chini takana stima iwe hapo ya kuweka taa ndani. Tuko na mashini kama hii, hiyo ni ya kupeleka hewa, kupelekea hao watu oxygen. Alafu kule tumewacha mashine moja ya kunyonya maji kutoa nje, ili huyu mchimbaji apate nafasi nzuri ya kukalia na kung'oa hii kitu, kuitoa nje.
Kutoa maji.
So iko pale nje. So hizo ndio changamoto. Halafu na zile miti za kujenga shaft. So kuna uchimbaji baina mbili. Moja, kuna uchimbaji aina hii.
Tukaribie, tunaweza karibia tukaona.
Uchimbaji aina hii ni kuchimba tu hii ya kawaida yetu local. Hiyo ukifika ndani unapata tunnel. Hiyo unaokota ile mawe zinatembea hapa. Naona. Unapata hizo. Ni distance.
Yeah.
Na
Like mimi nasimama hapa lakini niko na ile fear ya height.
Haya. Kuna uchimbaji mwingine yenye tunaanza kwa kujenga kabisa mzuri na mbao na unaelekea chini vizuri.
So kwanza hii ni how many feet?
Hii sasa Ni hii kwa hii futi
Umeenda na stages.
Hiyo stage ya kwanza tulifikiria tukienda hivi tutapata hiyo kangaras, mawe ya kutembea kwa futi 7 ama 8, 10, lakini hatukufanikiwa. Dalili ikatuambia tumuende chini. Tukaenda sasa kwa futi 10, pia ilikataa. Sasa tulienda mpaka futi 15, alafu ndio tukaendelea na tunnel. Tunnel hiyo inaenda, si ati inaenda straight, inaenda ikienda chini.
Oh, inaenda ikienda chini.
Sasa vile inaendelea chini inaweza fika hata naona.
So saizi kuna watu huko ndani?
Saa hii hatujaingia. Mimi ndio engineer mwenyewe nastahili kuingia.
Hamjaingia bado. Oh, wewe ni engineer mwenyewe.
Ndio ukichimba ndani inakuelekeza na mwangaza, stima inaweza katika anytime, na unaweza baki kwa giza.
Like
Unabaki kwa giza. Sasa ukiwa na hii unaweza mulikia wenzako njia ya kutoka nje.
So hii umechimba for how long period?
Hii tumepiga hapa, hii ni siku ya 4.
Hii ni the fourth day.
Fourth day.
Na ni distance ni kiwango gani yenye mumechimba?
Distance saa hii ni kitu kama futi 100.
100 feet away.
Kwa sababu ukiingia hivi 10, alafu nikipiga hivi tuseme hii ni around haijafika 100. Kwa sababu inakomea mahali pale, hiyo ni kama futi 50.
So hivi ni 10, then all the way hivi inakaa kama 50 feet.
Alafu 50, that is 60. Na tutavuruga, tutatembea hii boma yote tumalize.
Tutaenda mkizunguka.
Ile kitu tunafanya tu ni kuchunga mipaka za wengine. Tunaweza elekea huku tukajipata kwa makosa ya kuruka fence ya mtu.
Ujipate So unajuaje ndio uturn ama una guess tu turn? Mkienda hivi sasa ama mnajua tu ni within hapa sasa
Kuna kadalili fulani, ukipiga hiyo mchanga hivi unaona ikitoka toka yenyewe. Sasa wewe unafuata tu hiyo mchanga. Ama kuna kadalili kalaini ya mawe fulani kadogo tu, kadogo sana. Sasa hapo ukipiga piga na inakuja. Ukiifuata sana unafika mahali fulani unapata inaendelea inakuwa jiwe.
Inapanuka, inapanuka. Sasa hiyo utaifuata mpaka mahali inakomea. Na hiyo jiwe
Acha tukuje tuone hiyo side. Mimi na height. Tukuje hii side hapa.
Ingawaje ingine huwezi kanini sana. Hata labda
Hii sasa ndio Yenye iko ndani, the gold itself.
hii ndio mawe iko ndani. Sasa hii jiwe haitakuonyesha kwamba iko na gold na macho kavu hivi. Hii jiwe utaishaga. Ukiishaga inarudi kuwa kama powder. Sasa hiyo powder ukiimwaga maji, chuma, vyuma vyenye viko ndani vinajitenga na maji.
Vinajitenga na maji.
Maji utajimwaga, uchafu huo utamwaga, lakini chuma itabaki. Sasa ili kusanya hizo vyuma pamoja, ili kusanya hizo vyuma pamoja, utaweka hiyo kemikali inaitwa mercury.
Kuja close uione. Kuja close uione.
Ndio itasanya. Ikishasanya hiyo vitu yote, inategemea na kiwango cha mawe uliyopeleka kushaga. Hapo ndio unaweza pata gram, nukta, ama upate point. Unaona? Sasa hizo zote kuna kale ka machine tunawekanga kama calculator hivi, ka digital. Hapo ndio kanabaini uzito. Lakini kuna vijisehemu utachimba na unapata tu chuma yenyewe ikiwa size hii, ikiwa size hii.
Hiyo gold yenyewe.
Unaona, gold yenyewe ni yellow pure.
Gold yellow yenyewe pure.
Yenyewe sisi tunaita kwa lugha yetu ya karibu hapa mpakani tunaita kafu.
Kafu.
Yaani umeokota kakafu.
Kafu.
Hiyo ni kajiwe yenyewe original ni yellow.
Original yellow hivyo.
Hiyo hakuna haja ya kuchoma.
Hiyo so unaweza pata the biggest kama grams ngapi hiyo gold?
Hiyo direct. Unaweza okota. Hapa sijashuhudia sana mtu akiokota, lakini kiwango hii, kiwango ya kama nini hiyo kakafu, kuna not even a gram, inatoka na point kama 100, hivyo hivyo. Hizo ndio baadhi ya hapa inaokotwa. Hatujashuhudia kabisa kubwa ya kupatia we gram.
So 1 gram, how do you sell it?
Gramu moja, alafu pia inategemea na classification. Kuna ingine iko na color ya yellow pure. Hiyo inasomwa kama iko around 98%. Hiyo tunauza shilingi 12,000 gramu moja.
12,000 ni gramu moja. Then hiyo type
Alafu number 2 inakuanga somehow yellow but not pure. Hiyo ni number 2, ina run kwa 80s, 70s, percent, 78. Hiyo tunauza kwa 10,000. Alafu kuna ile tu ya 8,000, 8, 9. Hiyo kuna ingine kana kuanga grey grey. Yaani si yellow, ni kama ni kitu kama cream cream hivi. Hiyo ndio rangi yake. Hiyo number 3. Haina bei sana kama ile. Hiyo ndio bei yetu ya hapa Busia.
By the time I was editing this video, I went online to check on the market price for gold per gram. To my shock, it is 17,960 shillings, while Masiga and the others in my county are selling it at 12,000 per gram. This is a difference and a loss of 5,960 shillings, which is over 30%.
Ila ukienda kwingine bei iko juu.
Ni juu, ni tofauti.
Hasa sisi huwa tunashindwa kufika maybe kama sehemu ambayo inauziwa hapa Kenya kama Bondo, Eldoret pia iko watu huko, Nairobi pia wanunuzi. Yetu mara nyingi inaenda Kampala.
Oh, yetu inaenda side za Kampala.
Inaenda Kampala. Hao ndio wanunuzi wako hapa wengi wanatutembelea.
So benefits. Because sasa mtu kama shamba, so umesema unakutana na landlord, mna strike a deal. Kuna percentage yenye wewe unalipa landlord maybe?
Ya, tunaelewana kwamba kwa hii mawe yenye tunachimba, na mimi natumia land yako, anachukua percentage either 30% ikiwa hatatoa gharama yote ya shimo. 30%. Lakini kama atachangia ka gharama kidogo kidogo, lazima yeye pia anaweza kula 40% or 50% kama tunatoa nusu nusu. Manake wafanyikazi hawa lazima wakule breakfast, wakule lunch, haya vyombo vya kutumia tuchimbe lazima inanolewa, vitu ya kubebea lazima inunuliwe. So hiyo gharama tukigawa, au unapata hii 50-50 iko sawa. Lakini wakiwaachia tu, mimi mwenye nimekuja Kukurent kwake, nifanye kila kitu, yeye atakula 30%.
Wewe ufanye kila kitu mwenyewe. Anakula 30%.
Yes.
So ukikuwa hapa, is it profitable? So for you sasa kurun hizi operations, si ndio? Obvious kuna hizo cost, kuna nini, kuna kulipa landlord na maybe shamba kama hii, maybe kama ingepandwa mahindi, lakini mahindi hizi mimea umesema some of mimea pia inakuwa affected, zinakwama.
Yeah. Ndio. Zinakwama kwama tu. Yes.
So which means hiyo ni land yenye pia kwa agriculture izikuwa productive.
Haiwezi kuwa productive. Sasa heri tu tutumie kwa hii mbinu.
Heri itumike kwa hii. The highest ushai make kwa kupitia hii kuchimba, the highest ile score, like after umesha collect kwa muda.
Kama mimi binafsi nimewahi collect the highest ilikuwa ni 246 grams.
Yes. 246 grams.
246 grams.
Hiyo ni after umesha clean.
Nimesha clean. Lakini kuna vituo fulani fulani hapa tu.
Yeah.
Ukienda kama Ujamii, ukienda Umuhumu pia wamewahi collect zaidi ya kilo.
Yeah. So kwa hiyo yako umesema 200 and
Zaidi ya kilo 246.
246, hiyo ni umesema grams.
Yes. Hiyo grams.
Grams. How much is that? Uliuza kuunda how much money?
So sasa hiyo ukimultiply
Wow, that is 2.4.
M.
2.4 M. Biashara kali.
Unaona?
So ukiminus total cost hiyo period.
Minus sasa unabaki hata na 2M.
Unabaki na 2M.
2M.
That's a serious money ba.
Sasa hapo ndo unakuja.
Inafaa hata uniandike kazi. Mnapata hizi vitu mnauzia mtu na ni bei yenye ambayo haiwajengi nyinyi.
Yeah.
Unaona, haiwa build nyinyi personally, ni mtu mwingine ni ana benefit from it.
Yes.
But now ni kama muumizwi sana. But bado unasema kuna regions zingine yenye wana sell for a lot even more.
Hatuumizi? Yes, wanauza vizuri.
Hapo ni sawa wadau, mumesikia hii maneno. Mkitaka namba ya huyu senior, mkitaka kununua gold mnaniambia kwa inbox ni wa connect hapa, mwache vitu iache kwenda Uganda, ikuwe inanunuliwa just right here in our country. Hiyo itakuwa nice.
Yes.
So tunaenda kuona the place yenye mna clean, penye vitu zinaoshwa huku chini kidogo.
Penye wanaoshewa. Aha.
I think mtatujoin kwa hiyo safari, wapenzi watazamaji.
Ndio.
Asante. Tuishie. So wadau, as you have seen, tumetoka penye gold inachimbwa side za Teso in Busia County. Busia County is right at the border of Kenya and Uganda. It is my hometown for since nimezaliwa hizo miaka zote hadi sasa hivi nimezeeka hivi, vile nilicome for a holiday, ta move huku Teso, tukirudi back to town and agundua kuna such huge pipes along the road and I wanted to know ni nini inaendelea. So nauliza beshte yangu tuko naye kwa bike, hizi vitu za is it construction? Then I get to hear that, oh, gold inapatikana Teso and this is what they have been doing for almost all this time. Sasa kama huyu jamaa tumetoka kuongea naye ama tuongea naye, anatuambia about amekuwa akifanya hii kitu for 8 years, 8 whole years. Na I'm only learning about it now. Maybe hata mimi ningekuwa kwa hiyo biashara singekuwa nina shoot videos and stuff. Ningekuwa sahi millionaire. Kama vile umesikia jamaa job moja the highest aliunda 2.4 million Kenyan shillings, man. Right now we are going down here. There is a place ambayo wana clean, wana crush hiyo mawe. Jamaa wangu anatoroka kwa screen, kwa sina. Tulia, Elvis. So we are yet to get to even a more complicated and sophisticated part. Acha my camera guy awaonyeshe pe tunaenda, just show. You see those buildings za mabati, those iron roofs. Hapo ndo kuna mashini za crushing, kuosha, sijui kufanya nini. So tunataka kwenda hapa. I hope tutapata watu willing kutuambia what they are doing. Wasifikirie tunataka kuiba mali zao. Like huyu jamaa ametuambia many people are very private na hiyo information. Obviously ukipata kitu inakuunganishia pesa mingi kaa hiyo, you don't want people to know for your security reasons or whatever. So hopefully tutapatiwa information. This is amazing. It's a first of many stories that tunaenda kufanya. We are going to have another edition in a camp. Tutawaambia ni wapi, but it's also an amazing piece. Na mingi zitakam, like travel documentaries and stuff kaa hizo. Hapa tuko na kakisima hapa, jamaa wetu anajinawisha miguu hapo. Huku maji si shida, huku hakuna shida ya maji. See you when we are down there. Jina?
Mimi naitwa Humphrey Owino. Mimi nafanya kazi ya crusher.
Kazi ya?
Kushaga.
Kushaga. Kushaga. Si kushaga mahindi.
Twende tuone ni kushaga nini?
Kushaga mchanga ya gold.
Mchanga ya gold. Naambia hao wapenzi watazamaji wanaweza fikiria ni mahindi.
Sasa hii ni kishagi ya kushaga. Sasa unaweka hapo mchanga, alafu penye inazunguka hivyo, hapo ndio inashaga. Ikizunguka hivyo. Ukiweka hapo mchanga, inajishaga, inakuwa kama powder. Sasa ikitoka hapo inaletwa huku hivi. Sasa hii ni unga hii.
Kuja uone.
Hii ni unga.
Hiyo ni unga hii yenye imeshagwa hiyo sasa.
Unga imeshagwa. Alafu unaleta hapo. Unatandika hizi magunia, hizi ndio zinashika hizo gold. Unajua ikishagwa ina hiyo gold inakaa kama tunakaa tudogo tudogo.
Inakaa kidogo kidogo kama unga.
Aha. Sasa unatandika hivi chini. Alafu unaweka hii kitu hivi hii. Hivyo. Sasa unachukua hii unga unamwaga hapa. Ukishamwaga hapa, unachukua hii maji hii. Unaanza kumwagilia na hiyo mchanga inateremka. Mchanga yenyewe hiyo unga inateremka, alafu gold inabaki kwa hiyo gunia hii.
Gold inaenda kubaki kwa hii gunia.
Sasa
Then hiyo
kuitoa unaweka hii gunia hapa kwa beseni.
Yes.
Unaweka maji. Alafu unachukua hii gunia yenye umeosha, unaiweka kwa hii maji.
Yes.
Alafu unafanya nini? Unapepeta.
Yes.
Ukishapepeta hiyo mchanga yenye imebaki kwa hii gunia iko hapa sasa. Alafu unachukua hii mchanga unaileta hapa hivi. Maji ndio hii.
Aha.
Iko hapa. Hii ndio maji.
Wow, look at that, man. Kanazunguka tu hivyo. Wow. Haiwezi jiunganisha na anything else.
Yes.
Yeah, lakini yenyewe mercury kwa mercury unaona inashikana.
Inashikana. Alafu unachukua hiyo mchanga, wacha tuseme hii mchanga yenyewe ndio hii. Hii nimeshasugua. Sasa unaweka hii mchanga hapa hivi, unaanza kufanya nini? Kusugua. Yenye inajisugua hivi, hii iko kama spark, inashikashika hizo gold.
Wow.
Inasanya.
Wadau, ndio hiyo maajabu ya Musa. Mercury inacheza kama yeye, kuna uchafu lakini haishiki uchafu.
Haishikani uchafu, kitu yenye inashika ni gold tu peke yake.
So haufai kushika mercury na mkono.
Haiwezi, iko kama maji.
Oh, haiwezi shikika. Yo.
Hii iko kama maji.
Ah, yeah, inahepa. Yeah, naona.
Hii ni liquid bwana. Alafu
Na kuna ingine imebaki nyuma ndio ile kama mercury kingine.
hii haina shida. Unafanya hivi. Unafinya hii kitambaa iko kama kichungu.
Yes.
Inachunga. Sasa hizo gold zitabaki hapa kwa kitambaa na mercury inamwagika chini.
Hey, man, okay, look at that.
Sasa hii yenye itabaki hapa kwa hii kitambaa, hiyo ndio inaitwa gold.
Yo.
Yenye itabaki hapa.
Buda.
Sasa hii mchanga yenye nimechukua haikuwa na kitu. Haya tuseme gold yenyewe ndio hii. Nimepata haka. Sasa unachukua haka katu unapeleka pale kuchoma.
Kuchoma. Bana, hii nikitoka hapa lazima nikuwe mdosi. Siwezi karibia penye industry ya gold iko na nisote.
Sasa hiyo ndio tumepata.
Diako. Oh, the yellow thing. Ndio. Nice. So hii ni kama kiwango gani? How?
Hii ni kama point moja.
Hii ni kama point moja. Yeah.
Sasa hii ukiuza ni kama shilingi 800 hii.
Just as tiny as that. 800 shillings, just as tiny as that, man.
Just very
So tunataka tupime tuone measurement. So hiyo inamaanisha ni 0.007.
imerudi nyuma, hii ilikuwa 0.008. Sasa hiyo
Oh, so ni kama reset kidogo ya scale. So ni kama 0.008.
sasa hapa gramu wanachukua na shilingi 10,000 gramu moja sasa.
Gram moja ni 10,000.
10,000.
Na buyer ni, is it mna sell Uganda ama mna sell side ya
Tuna sell tu huku Kenya, tunapeleka side za Bondo huko.
side za Bondo?
Bondo huko ndo kwenye tunapeleka.
Oh, so kitu nikuja ku realize nyinyi wote mnauzia watu different, si ndio? Like see the same person.
Hivyo.
Ina crush, inageuka hiyo powder that yenye tumeona hapo. So that is 20 minutes or 15 minutes. Alafu then unaichukua
unaipeleka pale kuosha.
Kuosha.
Aha. Alafu unapeleka pale kusugua, kisha kusugua, unaleta hapa, unauza, wanakupea tu pesa hiyo time.
Saa hizo saa hizo tu. Hakuna story mrefu. Inapimwa cash yako na inasonga. So hii ndio the whole process. Wale wengine wote wanafanya the same thing yenye mnafanya hapa in this one place.
Wanafanya tu hivyo hivyo tu.
Hii mchanga hii yenye inatoka hapa inakaa ni kama inatupwa ama iko na shughuli?
Hiyo mchanga sasa, hiyo ndio iko na pesa zaidi kuliko hii yenye tunatoa kwa mashimo, unaleta unashaga. Unajua watu kuosha, sati gold inabaki tu kwa gunia peke yake. Kuna yenye inateremka inaenda wapi?
Juu nilinotice hiyo, like hii mchanga vile unaifanya ni rough tu. Zingine zinaenda aje?
Sasa hiyo ukienda kuiosha, juu hiyo wanatumia chemical mingi kutoa hapo dhahabu. Sasa inabebwa inapelekwa huko, inaoshwa tena na wanatumia chemical kuosha hiyo kitu.
Kuna chemical yenye hao wanatumia, not just mercury, kitu ingine tena.
Alafu juu hiyo vitu mingi, kuna chemical mingi yenye unaweka hapo ndo itoe pesa. Na ikitoa pesa inatoa pesa mzuri.
Inatoa pesa mzuri pia.
Juu gari moja inaweza kupea karibu 100 grams.
Amen. Thank you. Mumesikia story maridadi hapa. Ulituambia unaitwa?
Majina naitwa Humphrey Owino.
Humphrey Owino. Na mimi ni Michael Mugo, nimeenjoy kwa leo, nimelearn vitu, nimeshika gold man. Lazima nikuwe mdosi next year.